Unajua bana, watu mpaka sasa hivi hawajajua kwa nini Harmonize amechukua tuzo zote tatu bana. Harmonize amechukua tuzo zote tatu kwa sababu ngoma kwanza ni kali, lakini hata hivyo hakuna kitu ambacho amesample kwenye ile ngoma bana. Kila kitu amekifanya mwenyewe kwa uwezo wake mwenyewe, kuanzia beats, melody, mashairi, kila kitu. Au vipi bana? Sasa wewe nani atakupa tuzo kwa ngoma za kina Asake wakati Asake mwenyewe ameshindana na ameshindwa? Wewe subiria tuzo zako za unenguaji, kwa sababu anajua wewe ni mtumbuizaji bora. Ndio tuzo zako unazochukuaga wewe ni utumbuizaji bora. Hauna tuzo yoyote inayohusiana na mziki umechukua, kwa sababu anajua wewe huimbi chochote. Kila kitu una sample mzee wangu. Haya bana, baadaye.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, na tunajua kabisa kwamba ABIKUBANGA bwana ni mtu ambaye huaga anazungumzaga facts, ni mtu ambaye anazungumzaga ukweli, na hususan pale ambapo Harmonize anapofanyaga mazuri, basi ABIKUBANGA anakuaga mstari wa mbele kuweka wazi kwamba hapa Harmonize bwana ameshindikana na anafanya kitu fulani kizuri. Lakini pia hata Harmonize akiteleza huaga ABIKUBANGA anamweka wazi kabisa kwamba hapa bwana Konde hayuko sawa. Lakini sana sana ABIKUBANGA amekuwa, watu wengi sana wanapenda the way ambavyo anavyomkosoaga Diamond Platnumz kwa mistake ambazo anakuaga anazifanya au sehemu ambayo anaonaga kwamba kuna udhaifu kidogo kwa Diamond Platnumz, basi humo ndipo ambapo sehemu ambazo ABIKUBANGA akikaa humo watu wengi sana huaga wanakoshwa kweli kweli kwa maneno ambayo huaga anayazungumza kuhusu hivyo vitu. Sasa hivi karibuni bwana, tunafahamu kabisa kwamba Konde Gang bwana imekuwa ni sherehe, imekuwa ni furaha, nderemo na vifijo, yani mwanzo mwisho, imekuwa ni joy, happy na kuenjoy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize tokea alivyoshinda zile tunzo tatu na akamshukuru mpaka ABIKUBANGA kwamba amekuwa akimsupport kwa muda wote huo, ni kwamba ABIKUBANGA leo amekuja ameposti hiyo video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni na amezungumza vitu ambavyo vina make sense. Kama kawaida yake ABIKUBANGA hajakosea, ni kwamba amezungumza vitu ambavyo vina make sense kwa sababu ukiangalia jamaa amesema kwamba Diamond Platnumz alikuwa na yeye pia anashindanishwa mule katika zile tunzo za African Entertainment Awards USA, ambapo Diamond hajachukua tunzo hata moja na Harmonize amechukua tunzo tatu. Sasa sababu ambayo labda watu walikuwa hawajui, kama Kubanga alivyosema kwamba sababu ambayo watu labda walikuwa hawajui kwa nini Konde amechukua tunzo hizo zote tatu mbele ya wakina Asake na Diamond Platnumz ni kwa sababu Diamond ameshindwa, hajapewa ile tunzo kutokana na kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kusample sana biti za watu. Yani hanaga vitu authentic, yani Diamond amekuwa hana vitu ambavyo ni original. Umeona? Yani yeye vitu vyake vingi ni vya kusample, yani ana copy beat. Ukisikiliza ngoma nyingi sana za Diamond huwaga zinafanana na nyimbo ambazo tayari zishatoka. Ukiangalia Enjoy ile ambayo aliimba na Jux ni wimbo unaitwa Who's Your Guy wa Tiwa Savage na jamaa fulani hivi kutoka Nigeria. Ukiangalia nyimbo zake nyingi sana zinatoka kwa Asake, muonekano na copy kwa Asake wa Nigeria, na hata hii hapa Commando ambayo amefanya na G Nako G Warawara, na yenyewe nayo pia ni sawa sawa kabisa, beat zinafanana na wimbo wa Asake ambao unafahamika kwa jina la Amapiano. Sikiliza hizo ngoma mbili na hapo utakuja utaelewa kabisa kwamba flows ambazo zimetumika katika Commando ni sawasawa na kabisa na zile za Amapiano za nyimbo ya Asake na Olamide. Ukiangalia pia vile vile the way ambapo melody ilivyotumika humu ndani ni ile ile, imefanana. Beat yenyewe ambayo imetumika ndio hivyo, mwanzo mwisho wameisample beat ya Amapiano ya Olamide. So mpaka hapa bwana unakuwa unaelewa kabisa kwamba kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kina make sense, lakini ukija ukisikiliza ngoma nyingi sana za Harmonize uwezo ukazikuta zinafanana na nyimbo yoyote ile, na kama ikifanana ni kama vile labda Uno alipiga kuna melody ilipigwa pale mwanzoni ambayo ilimletea shida kidogo, lakini tokea kipindi kile mpaka leo hii Harmonize hatujaona kabisa akiwa na sample beat kutoka kokote pale, na sio tu kwamba eti hatujaona akiwa na sample beat, ni kwamba sio kwamba biti labda za Harmonize zinajirudia rudia, hapana, ni kwamba biti zote anazozipiga ni za kwake. Lakini ukiachana na biti kutokuwa sampled kutoka katika ngoma nyingine kama the way ambavyo Diamond anafanya, Harmonize melody pia vile vile ni za kwake, ziko very authentic. Kwa hiyo vitu kama hivi huwaga vinakuwa very considered katika ugawaji wa tunzo, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akikosa tunzo nyingi kidogo kwa upande huo wa nje ya Afrika, anachukua za huku huku Afrika kama the way ambavyo alichukua Trace Africa, akachukua na MTV Base na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vitu ndo vitu ambavyo amevizungumza ABIKUBANGA akiwa anamkosoa Diamond Platnumz kwamba amekuwa na sample na hiyo sampling ndo inayomfanya yeye ana miss hizi tunzo za kimataifa, tofauti kabisa na upande wa Harmonize. Na ndo akaja akajazia tena kitu kingine, ili ni dongo kutoka kwa ABIKUBANGA kwenda kwa Diamond Platnumz. Abi anakuambia kwamba Diamond akishinda sana tunzo ni tunzo za unenguaji bora, yani best performance, performer au act na vitu vingine kama hivyo, yani kwenye swala la kutumbuiza Diamond yuko vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA amedai kwamba Diamond bwana anachukua tunzo za hivyo na sio tunzo za kuimba, kwa sababu anadai kwamba hakuna chochote anachoimba zaidi ya kusample vitu vya Asake, kwa sababu hata katika hizi tunzo za AEA USA, African Entertainment Awards USA, ni kwamba Asake naye pia alikuwa katika category lakini amekosa hizo tunzo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kufuatia kwa kukosekana kwa tuzo kwa upande wa Diamond Platnumz na kuwapo kwa tunzo tatu kwa upande wa Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kama ulivyomsikia hapo mwenyewe ABIKUBANGA ameexplain katika video, lakini ukiachana kwamba eti ameexplain katika video, hata hapa katika comment section wadau wamekuja kuweka comment zao. Hapa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Abdallah bin Kasim amesema kwamba bwana, tuzo zenyewe zimepoa kama uji wa jana hivi, huyu Makonde nani alimpigia kura? Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hakuna maajabu hapo kaka, mbona Mondi keshachukua mara kibao tena hizo tunzo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, haya bwana, ongereni sana. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli machawa mpo. Ushatumiwa Tigo Pesa hela kidogo basi unakuja kuropoka mtandaoni. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, bado hawajasema mpaka waseme. Kuna mtu amesema kwamba jamaa amezungumza ukweli na namkubali sana huyu mshikaji. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu amesema haya bwana baadaye. Kwa mtu amesema bwana, sema huwaga unawakera kweli hawa watu wa Wasafi watakuja kukufanyia jambo. Kwa mtu anasema bwana, kama kweli vile kitu ambacho anazungumza, ila ngoja tutulie. Kwa mtu anasema bwana, kumbe upo wewe ng'ombe, ulifiaga wapi? Jamaa njaa imemjaa. Kakugusa sio Diamond Platnumz. Halafu akaja akaandika pale bwana, unamfananisha huyo kijana wenu wa Mtwara asiyejua hata kuvaa, hata adabu hana, usingemjua bila sisi. Hizo tuzo tatu tumechukua mara tatu. Huyu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Joseph_JJL amekuja kuandika hivyo. Kwa ndugu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli sema tu kwamba mkata mauno kama Mose Iyobo. Kwa mtu anasema bwana, kwa tunzo gani hiyo? Tunzo za Gongo la Mboto. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema kiukweli lazima muongelee ndio mjulikane, tupo site tunatambulisha msanii mpya, yani mpaka mseme mwaka huu. Kuna mtu amesema bwana, kumekucha kumekucha, ngoja tuone kitu ambacho kimetokea. Bwana Konde ametisha kama shetani, hili ni balaa, subirini muone akirudi hapa Bongo atakavyotimba na kuuchukua huu atakavyokusanya kijiji na kuuchukua huu mji mzima. Kuna mtu amesema bwana, kwenda huko wewe, je ulichukua nini? Hebu tulia kenge wewe. Okay, hizo ni comment za wadau hapa, watu wanakuja kutupiana maneno sio kawaida. Kuna mtu hapa anaitwa King Benny amekuja ameandika kwamba kiukweli huyu jamaa anachokisema yuko sahihi. Kwa mtu anasema da bwana, kweli mwaka huu watu watakoma. Kuna mtu amekuja anaitwa Jagwa Mulanda amekuja amemtaga hapa ABIKUBANGA kaka emoji nyingi sana za kucheka, afa akasema bwana, watu wa Wasafi watakuja wakuue kijana, hebu acha kuwasema vibaya kiasi hicho. Kuna mtu hapa anaitwa Dadi Kipepeo anasema haya bwana baadaye. Kwa mtu anasema bwana kiukweli kwa mtu hapa anaitwa Kenix 48 amesema kwamba huyu Mwambino hana jipya, yeye aende tu akanengue kwenye majukwaa ya watu kwenye show za matamasha, alafu anasema kwamba mashabiki wote wamejitokeza kwa ajili yake, kumbe ni show za tamasha na wako wasanii kibao wanakuja kuperform on stage. Yaani sawa sawa na show za Wasafi useme kwamba wasanii wote wamekuja kwa ajili yako wakati umetangaza wasanii wengine 14 au mpaka 20 wako nyuma yako. Aha, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hayo ndo maneno ambayo wadau huko mitandaoni wakiwa wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hayo ambayo amekuwa akiyazungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.